Hello, hello, kwa majina ninaitwa Jeremiah Wami. Basi ninapenda nikukaribishe wewe mpenzi wa muziki, mdau wa muziki, hasa muziki huu wa Injili, na tuweze kuzungumza masuala yanayohusiana na muziki. Na leo ninapenda tuzungumze swala la uchambuzi wa muziki, faida ya uchambuzi wa muziki. Tunafaidika vipi tunavyoweza kusikiliza uchambuzi wa muziki ama kusoma uchambuzi wa muziki au pale uchambuzi wa muziki unapofanyika. Kiujumla, uchambuzi wa muziki ni moja ya kitu muhimu sana katika maendeleo ya muziki na ustawi wa muziki kwa upande wa waimbaji, upande wa wanamuziki na hata music industry kiujumla. Kwa hiyo uchambuzi wa muziki kiukweli una faida zake nyingi sana. Kwa nchi zetu hii imekuwa ni kitu kigeni kidogo, yani ni kitu ambacho hakifanyiki. Kwa hiyo unakuta waimbaji, makundi mbalimbali yanatoa nyimbo, lakini wimbo ukifika kwenye vyombo vya habari kule, labda mtangazaji anachoweza kusema tu ni jina la wimbo na mwimbaji, lakini ni ngumu sana kukuta nyimbo zinachambuliwa. Sasa kwa maana hiyo kuna vitu vingi sana tunakosa kujifunza. Kwa hiyo uchambuzi wa muziki una faida nyingi sana. Na kwa wenzetu nakuta uchambuzi wa muziki unafanywa na wanamuziki, wataalamu wa muziki, walimu wa muziki, ama wanamuziki wenyewe, ama waandishi wa habari za muziki, na hao wanakuwa ni music journalist ambao ni professional kabisa, wamesomea music. Kwa hiyo hata wakikaa na mwanamuziki ama mwimbaji kumhoji, wanagusa katika maeneo yale yale ambayo yanahusiana kabisa na muziki moja kwa moja. Sasa moja kwa moja basi tuangalie faida za uchambuzi wa muziki. Uchambuzi wa muziki unatuwezesha kutupa mawazo mapya na ubunifu mpya. Kwa hiyo tunapoweza kukaa kusikiliza kazi za wengine zikachambuliwa zile na sisi zinatupa basi ubunifu mpya na mawazo mapya, kuona kumbe wenzetu bwana wamefanya moja, mbili, tatu katika huu muziki wao, kwa sababu ule muziki unachambuliwa kujua kila kitu, muziki ulivyokaa, uimbaji ulivyokaa, sauti zilivyokaa. Kwa hiyo ile inatupa ubunifu mpya. Unaona ubunifu wa wengine na pia na wewe unapata ubunifu mpya kuona kumbe na mimi katika kazi zangu inabidi nikafanye moja, mbili, tatu. Kwa hiyo unakuta uchambuzi kwa maana hiyo inatusaidia sana. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, uchambuzi wa muziki unatusaidia kujiepusha na tabia ya kuigaiga, na inatupa hali ya ubunifu basi na kuanza kubuni vitu vyako mwenyewe. Kwa hiyo unapokaa kusikiliza chambuzi hizi zinakuhamasisha uachane na mambo ya kuiga na uweze kukaa na kuitumia akili yako vizuri ili uweze kuwa mbunifu. Hiyo ni moja faida pia tunaipata kutoka kwenye uchambuzi, na hapa kwenye utaratibu wangu nilivyoandika, hiyo ni kitu cha pili. Na kitu cha tatu, uchambuzi wa muziki unakuonyesha uwezo, akili na ubunifu ambao wale waimbaji unawasikiliza wameutumia ama wanamuziki. Kwa hiyo inakuonyesha akili yao, ubunifu wao, uwezo wao walioufanya pale katika kazi ambayo wameifanya ile. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, unajifunza vitu vingi sana. Mwisho wa siku unasikiliza wimbo unaona da, kweli hawa wandugu, kweli huyu mwimbaji, kweli hili kundi, kweli hili bendi limefanya kazi kubwa sana. Lakini kitu cha nne, tunaangalia uchambuzi wa muziki unatuwezesha kufanya mtu usiwe mbinafsi. Kwa hiyo unakuwezesha wewe uweze kukubali pia kazi za wengine, maana bila hivyo utakuwa mbinafsi. Kwa hiyo unapokaa kusikiliza kazi za watu wengine inakuondolea hali ya ubinafsi na ile hali ya kwamba wewe basi ni wewe tu ama una wanamuziki wako waimbaji wako ndo hao hao. Lakini unapokuwa unafunguka kusikiliza kazi za wengine, kusikiliza kazi za wachambuzi wa muziki hawa wanapochambua nyimbo mbalimbali, basi inakuondolea na wewe hali ya ubinafsi. Kwa hiyo unakuja kukubali kazi za watu wengine na kuzipenda na kuzisikiliza, na hiyo inakuwa ni kitu kizuri kabisa, kwa sababu unakuwa unatoa sapoti kwa wengine. Na kitu kingine cha tano hapo tunakuja kuangalia kwenye faida ya uchambuzi wa muziki. Uchambuzi wa muziki unatusaidia kuikuza akili yako ikae kimuziki, na pia inakupa hisia za kimuziki. Unajua kuna watu hawana hisia kabisa, yani anaweza akasikiliza muziki mzuri kabisa lakini yani yeye wala yuko mbali. Lakini unapokaa kusikiliza uchambuzi wa muziki pia unakuwezesha kuweza kuwa na akili za kimuziki. Kwa hiyo hata kama wewe si mwimbaji ama si mpiga vyombo, lakini kwa kusikiliza tu muziki unaweza ukajua hapa da wamekwenda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akili yako inakuwa inakaa kimuziki zaidi. Na pia unaanza kupata hisia za kimuziki. Kama ni hisia za furaha unapata, hisia za huzuni unapata hisia. Kwa hiyo Inakusaidia sana pia hata katika kukupa hisia za kimuziki. Maana pia muziki unaweza kutupa hisia mbalimbali, hisia za furaha, hisia za huzuni, hisia za nyingi tu ambazo tunaweza tukazipata. Kitu kingine cha sita hapo tunaweza tukakipata kutoka kwenye uchambuzi wa muziki ama faida ya uchambuzi wa muziki ni njia mojawapo ambayo inatuwezesha kuweza kujua muziki na mbinu zinazoweza kutumika katika muziki. Kwa hiyo tunaposikiliza uchambuzi wa muziki tunajifunza mbinu mbalimbali katika muziki ambazo zimetumika mule, mbinu za kimuziki ambazo zimetumika kwenye nyimbo mbalimbali, kwa waimbaji, kwa wanamuziki. Kwa hiyo hii hali pia inakuwezesha wewe kuweza kujua muziki kwa kina zaidi. Na kitu cha saba tunachoangalia hapo, waimbaji na wanamuziki. Uchambuzi kwa waimbaji na wanamuziki unamsaidia pia mwimbaji ama mwanamuziki kuweza kujitathmini, umeona? Kuweza kujitathmini na kuweza kujua kama wenzangu wanafanya hivi basi na mimi ni vizuri nikachukua hatua nikajiongeza kufanya 1 2 3. Kwa hiyo inakuwa inatoa hamasa ya mtu kuweza kujitathmini na kufanya kitu kingine kizuri zaidi. Na kitu cha nane hapo tunachoweza kukipata kutoka kwenye uchambuzi wa muziki, tunazungumzia faida za muziki, faida za uchambuzi wa muziki. Kuna nyimbo nyingine unaweza kuichukulia kawaida sana, lakini baada ya kuja kusikiliza uchambuzi wake, ile nyimbo, utaalamu, ubunifu uliotumika kwenye ule wimbo, unajikuta unaanza kuupenda ule wimbo. Kwa hiyo uchambuzi wa muziki pia unakuwezesha kuweza kuzipenda baadhi ya nyimbo ambazo ulikuwa unaziona labda kawaida sana. Kwa hiyo inakuwezesha pia kupenda baadhi ya nyimbo, maana unapokuja kusikiliza ubunifu uliotumika unaona, kule I say, huu wimbo bwana, kumbe ndo uko hivi, ngoja nianze kuupenda. Unajikuta tayari yani unaupenda ule wimbo. Na kitu cha tisa na kitu cha mwisho kwa leo, uchambuzi wa muziki unatusaidia kutangaza kazi za wanamuziki. Kwa hiyo unapozungumza mambo mazuri kuhusiana na wimbo wa mtu, kuhusiana na huyo mwimbaji, kuhusiana na kazi aliyoifanya, unakuwa unaupromote ule wimbo na unakuwa unawafikia watu wengine zaidi. Kwa hiyo unakuta uchambuzi wa muziki una faida sana pia katika kumtangaza mwanamuziki. Kwa hiyo mwingine, unajua sio kila mtu anasikiliza tu ujumbe. Kuna mwingine anasikiliza vyombo, kuna mwingine anasikiliza kitu fulani kilichofanyika kwenye ule wimbo. Kwa hiyo vinavyochambuliwa vile vitu, unajikuta inasababisha watu wengi wanaanza kuupenda na mtu anaanza kufuatilia, mtu anaanza kushare na marafiki zake kwamba wimbo fulani bwana umekaa vizuri sana. Kuna 1 2 3. Kwa hiyo unajikuta unazidi kupromote ule wimbo, unapromote ule mwimbaji, unapromote ile kazi, na kwa sababu ni kazi ya Mungu, ni inakuwa ni vizuri sana basi kuweza kusapotiana kama kwa njia hiyo, na mambo yanakuwa yamekaa vizuri sana. Basi hayo ndo mambo 9 muhimu ambayo tunaweza kuyaona katika uchambuzi wa muziki. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza na kunifuatilia. Endelea kunifuatilia, nitakuletea mambo mengi sana kuhusiana na muziki. Cha msingi pia nawe inahitaji support yako pale kwenye akaunti yangu ya YouTube unaweza kusubscribe, lakini pia ukaandika maoni yako kuhusiana na mada mbalimbali ama makala mbalimbali ambazo unazisikia pale, unazisikiliza ama unazitazama. Kwa hiyo litakuwa imekaa vizuri kabisa. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana.